Wito huo umetolewa na afisa elimu wa mkoa wa Geita Anton Mtweve ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika mahafali ya kwanza ya shule ya sekondari ya Royal Family ambayo ipo mtaa wa Magogo kata ya Buhalahala mjini Geita. Mtweve amesema kuwa wazazi wakiwapeleka watoto kwenye shule za bweni wamekuwa wakipunguza majukumu yao ya kuwalea, huku asilimia 100 ikionyesha kwamba majukumu ya ulezi wamewaachia walimu.
Shule zilifungwa hizi, wanafunzi wote walirudishwa nyumbani. Wazazi baada ya wiki moja wanaanza kupiga simu ofisini kwamba shule zitafungua lini, kwa sababu tumeshawachoka watoto. Hawa Mfugo wanakaa na watoto kwa siku 194 na hakuna shida na hakuna balaa, wako happy kabisa na wanapata shida sana shule zinapofungwa. Kwa uone kwamba ni kipaji cha aina yake cha kukaa na watoto wa aina hii, wakati sisi wazazi hatutaki kukaa na watoto. Sasa hivi imezuka mtindo kwamba kama shule yako sio haina bweni, unaweza usipate watoto. Ukitaka upate watoto basi jenga mabweni ili wazazi sisi ambao tunashindwa kulea tunamtumia mtoto huko shuleni aendelee kuishi.
Mmoja wa wazazi ambaye amehudhuria mahafali hiyo amesisitiza swala la wazazi kuwatengenezea watoto msingi ulio bora ambao utawafanya kwa baadaye kutokujuta. Huku meneja wa shule ya Royal Family Nami Mlwafu akisisitiza kuwa taasisi hiyo nia yake ni kusaidia jamii katika swala la elimu.
Mtoto katika maisha anahitaji kufurahi kama walivyofurahi hao, anahitaji mazingira, na mazingira ndiyo kama haya, kwamba mtoto anatoa alichonacho. Leo wazazi tumefundishwa kwa mara ya kwanza. Mimi tangia naanza kuhudhuria mahafali, naona wazazi wanapewa darasa na watoto wao. Sasa hii ni alama, na moto au kauli mbiu ya shule inasema sisi DBS.
Yaani wewe sikiliza, sikiliza unachoweza kusikiliza, ona kile unachoweza kukiona, lakini niwahakikishie kwamba Royal Family ni moja ya taasisi imara ambazo zinafuata msingi ule ambao tuliamua kuuweka wa kuisaidia jamii katika elimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule za Royal Family Mhandisi Lazaro Filipo ametumia nafasi hiyo kuwasisitiza wahitimu kuwa mabalozi wema kule waendako.
Mtihani umefanyika jana, mimi sikuwepo. Nyinyi mnajua watoto wenu mmewaandaaje. Ninawaomba kwa nguvu zangu zote, nyinyi watoto mpate matokeo mazuri, na huko mnakoenda mkatuwakilishe vizuri. Nyinyi walimu mmefanya nafasi yenu. Sasa tuombee usahihishaji na baadaye upangaji wa matokeo uende sawa sawa. Sina wasiwasi na wanafunzi, sina wasiwasi na nyinyi walimu. Kwa maana hiyo, nachomaliza kusema ni kwamba moto ndio kwanza umekolea. Tunao vijana wetu wa kidato cha tatu ambao sasa hivi tunawaita form 4. Wako hapa? Form 3 wako hapa au wameshaondoka? Form 3. Yes, form 3, form